J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Tukiendelea kupiga story katika kijiwe chao cha Mwembe Yanga, sasa hivi wanakiita Mwembe Simba na wameshachagua baadhi ya viongozi wao. Bwana Msafiri, hiki kijiwe ni tawi
Hiki bwana ni kijiwe. Kwa hiki ni kijiwe rasmi na mpango kiwe maarufu barani Afrika na hapa Tanzania.
barani Afrika.
Na hapa Tanzania kijiwe maarufu sababu hichi kijiwe kina watu ambao wana weledi wa mpira na kujua mpira na kuuelezea mpira na kuuchambua mpira. Kwa hiyo sisi tuna mpango hichi kijiwe kitambulike duniani, Afrika, Tanzania nzima.
Lakini kijiwe hiki tunavyokuja tunakuta mashabiki wengi wa Simba. Sasa hiki kijiwe mara kijiwe mnachanganyika kuweza kupeana ushauri, lakini pia hata kubishana mambo mbalimbali ya soka kujengana katika mada. Lakini tunapokuja hapa kuta mashabiki wengi wa Simba ni mmejigawa, wa Yanga na kijiwe chao, Simba na kijiwe chao. Ndio maana nikakuuliza hiki kijiwe au tawi?
Hiki ni kijiwe. Na kwa swali lako kuhusu mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Yanga hawaongeleagi mpira, hawana hoja kwenye mpira. Kwa hiyo wakiona sisi tumekaa watu wa Simba tukitoa madini kama haya, wao wanakimbia, kwa sababu sisi tunachozungumza hapa ni swala la mpira na vitu vingine tunazungumzia hapa vinahusiana na timu yao na klabu yao. Kwa hiyo hawawezi kukaa, kwa sababu tunajua vitu vya ukweli, hawawezi kukaa.
Sasa Msafiri, wao wana furaha, wanataka wazungumze nini wakiwa wanafurahishwa na timu yao imechukua vikombe, inaendelea kufanya vizuri, pia wamesajili wachezaji ambao wazuri kwa upande wao.
Timu yao ni nzuri kwa sababu kwa mipango. Ila kwa kuwa na timu nzuri, Yanga bado hawana timu nzuri. Na timu yao nzuri kwa mipango, kwa sababu na mipango yao na mipango uwanjani, nje ya uwanja, marefali, TFF. Kwa hiyo timu yao kuwa nzuri iko nje ya uwanja. Kwa hiyo sisi tunajua kwenye pitch yani timu yao Yanga ni ya kawaida sana. Sisi tunaenda nao wao, sisi tuko shirikisho au klabu bingwa. Tuangalie mbele sisi nao tutafikia wapi. Nani atakayewahi kutoka, nani atakayeendelea na mashindano hayo.
Wamempiga mtu goli 10 CAF Champions League, unasema timu yao na mashaka nayo kwenye pitch.
Sasa umempiga mtu hizo CAF Champions League goli 10, mtu mcheza uwani kwenu. Mcheza uwani kwenu washangilia watu babu. Timu watu wako wanane. Watu mcheza uwanja, mcheza MNA ndani kwenye uwanja wenu. Hata sisi tunapiga goli 20 wale. Mbona 10 wamevaa goli ndogo sana? Sisi toka tumeingia mashindano ya klabu bingwa, ushaona tumepata flavor kama ile, tushawahi kupata hata mara moja. Wewe kwa rekodi yako kama mwandishi wa habari. Toka sisi Simba inaingia kwenye hiyo CAF Champions League mara 4 mfululizo. Tushakupata flavor kama ile hapa, tushawahi kuipata.
Sasa mnajiita wakubwa bwana.
Tushawahi kuipata flavor kama wao sasa, wao ni wadogo sasa.
Je, mnajiita wakubwa kwamba mwanzi hatua za awali.
Sisi hatujiiti. Alafu sisi hatujipangii, tunapangiwa. Kwa watu sio wakubwa CAF, watu sio wakubwa, sio sisi hatujiiti wenyewe. Ndio maana sisi tuko nafasi ya 6 ya 7 mwaka huu. Hatujiiti na tujajiweka wenyewe pale.
Kwa hiyo Msafiri, tukiongelea mpira huko kuona na Yanga wabovu.
Yanga wa kawaida sana ni. Yanga wana miundo mbinu tu ambayo tena miundo mbinu wanaifanya nchini tu, sio nje ya nchi hawawezi. Ndio maana kama miaka yote wao wanafeli yani. Miaka zaidi ya 40 unakuja kuingia baada sisi kupambana kuingia timu 4 na watu wameingia. Wao wana miaka zaidi ya 40 hawajakugusa Champions League. Kwa hiyo kuniambia wao wakubwa wao kwa sehemu gani? Mimi sioni ukubwa wao.
Bwana Msafiri,
Mimi sioni ukubwa wao kabisa Yanga. Nchi hiyo imeletea nini? Sisi nchi tumefanya mambo makubwa, nchi Simba imefanya mambo makubwa nchi hii.
wanasubiri na wewe ufike fainali kwenye shirikisho, kama ulisema yeye kombe lile la Luza, sasa wanakusubiri wewe ukacheze fainali pia na uwaletee kombe hapa ili kuvunja rekodi yao.
Tukifanya hivyo wao watatupa nini? Hilo swala, ile lengo likitimia kwa upande wao watatupa nini? Sisi tunaweka nacho, tutafika, tunaweka nacho 100%.
Tarudi hapa.
Tuko hapa na hii watu tukimbiagi sisi hapa. Sisi wana Yanga, sisi hatukimbia waandishi wa habari. Sisi tunaongea nao. Si wewe njoo. Ligi sisi tunaanza baada ya wiki hii tunaanza kutoka.
Ndio.
Hiyo sasa wewe rudi hapa, angalia jamaa tunaweza kumfanya kule kwake.
Bwana Msafiri, maneno nayatupa hayo.
Mimi si hatupi na naweka na timu yangu yule. Mimi naongea naweka na timu yangu. Mimi timu yangu ina makando makando ndani, sio nje ya nchi. Ndani kutokana na mipango yao ya TFF na nini kudhamini vilabu vingi ndio ina makando kando. Lakini nje ya Tanzania timu yangu naiamini 100% kwa sababu ina perform vizuri na wachezaji wazuri.
Msafiri Juma Ramadhani Mgunda, Simba imetoa taarifa kwa umma kwamba imemaliza mkataba, wameachana naye rasmi, wanamkumbuka kwa majukumu ambayo ameshawahi kuyafanya ndani ya Simba Sports Club. Wewe hii kama shabiki wa Simba umeipokeaje?
Mimi nimepokea vizuri sana kwa sababu mimi mwana sports. Nimepokea vizuri sana kwa sababu gani? Unajua huwezi kukaa mkaa sehemu moja. Lazima mtu mmoja atoke kwenda kutafuta uweredi zaidi.
Yaani Juma Mgunda kutoka kwake kutoka kusaidia Simba baadaye. Sisi tumemtoa ila bado tuna mapenzi naye na mimi bado ana mapenzi na klabu ya Simba. Tumempa aende akatafute changamoto, akaongeze ujuzi na uzoefu zaidi. Kwa sababu sisi tuna lengo baadaye tuje na kocha mzao ndio kocha wa Simba Sports Club. Hata tuwezi kumpata kwa njia hii ambayo kumkumbatia tuwe naye, sisi atoke akatafuta changamoto nyingine, akaangalia mazingira ya ufundishaji yakoje, umeona, ili aweze akiiva au Simba. Mimi kwanza nimeshukuru kuomba na uongozi wa Simba kwa sababu waelewa kumruhusu kufanya hicho kitu. Mimi nawashukuru uongozi wa Simba kwamba amefanya jambo la maana sana. Huwezi kumng'ang'ania tu. Sisi tofauti na upande wa pili. Sisi mtu ukitaka kutoka kwa manufaa ya klabu baadaye, sio tunaangalia mbele, tuangalie hapa. Watoto wa Yanga wanaangaliaga hapa tu. Mimi na manufaa naye huyu kipindi sasa, je mbele, je huyu anaenda anazeeka. Mpira ni mchezo ambao sio muda mrefu mtu kwa uko sawa sawa. Hata mtu unapomtoa unatafuta changamoto nyingine, unakuongeza uzoefu, baada ya kukusaidia. Ndio kifanya kwa Mgunda. Mgunda kumwacha aende ni jambo sahihi na mimi naliunga mkono na support kama mshabiki wa Simba Sports Club.
Kuna mashabiki wa Simba tumeona kicomment kupitia peji ya Simba. Kwa nini amebaki Selemani Matola? Kwani kubaki kwake kuna ubaya?
Mimi sioni kuna ubaya kubaki Selemani Matola, na kama nilivyosema hatuwezi benchi zima la ufundi likaa na watu wageni peke yake. Hawajui falsafa zetu zikoje, hawajui miundombinu yetu ikoje, hawajui mpira wetu ukoje. Abaki na mzao ambaye sisi tunamwamini kama ni mzao ambaye atakayekaa kwa niaba manufaa ya Simba hapa kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo kubaki pia si jambo baya.
Walitaka abaki Ramadhani Mgunda.
Ramadhani Mgunda hafai kuwa kocha msaidizi, hafai kutokana na leseni yake ilivyo, hafai kuwa kocha msaidizi, anatakiwa awe kocha mkuu. Kwa hiyo kumweka pale kocha msaidizi ni kumvunjia heshima na kumfanyia kitu ambavyo haviko sahihi kwenye mpira. Kwa hiyo kubaki kwa kocha wanawake pia kukubali kuwa kocha timu ya wanawake. Pia katika heshima Simba sababu anaipenda Simba Sports. Pia kunatakiwa kuwa timu ya wanawake kwa kutokana na leseni yake. Kwa hiyo kubaki Selemani Matola pale sahihi cha baki, mimi naunga mkono hilo.
Bwana, kauli ya ubaya ubwela Young Africans wanaishi nayo kutokana na maneno ambayo yalikuwa akitoka katika mitandao ya kijamii, maneno ambayo mlikuwa mnazungumza wana Simba kuhusu Kagoma, wameamua kuliamsha Young Africans. Hivi sasa wanadai haki yao. Umelipokeaje swala la Kagoma?
Unajua wana michezo wengi au wana Simba wengi hawaangalii pale walikojikwaa. Mimi mpaka sasa hivi nasema kwa issue swala la Yusuf Kagoma, kosa aliko kwa Simba wala kwa Kagoma wala kwa Yanga. Kosa liko TFF, kwa sababu mchezaji ili acheze TFF lazima mtambue mapitio yake, apitio wapi na wapi mpaka ukamilifu wake ukoje ndio aweze kupewa leseni. Kagoma akapewa leseni na TFF. Kwa sababu bila leseni kupewa Kagoma asingecheza mpira. Sasa hapa kumlaumu sisi, tuilaumu TFF, sio Kagoma wala sio Yanga. Mimi sioni katika pande hizi mbili kwa mtu ana tatizo. Tatizo liko kwenye TFF. Kwa sababu unampaje mtu leseni? Hivi wewe hujui gari afu unapewa leseni ya udereva. Nani anatakiwa alaumiwe hapo? Alikupa leseni ya udereva kwa sababu hujui gari. Sio maana yake. Na Kagoma hawezi kucheza mpira mpaka kwa usajili wake ukamilika, lazima TFF itoe leseni ya kumruhusu kucheza mpira, si ndio? Si ndio? Sasa kwani haya hawajayaona haya? Hawajaangalia haya? Alafu na kingine, kwani TFF na Yanga kuna kitu gani cha siri hapa ambacho hawataki kukiweka wazi? Mbona kila kitu, vitu vingi wanafanya vya ajabu ajabu kwenye mpira wetu, alafu TFF wako kimya. Kuna kitu gani hapa? Kwa sababu hii yote hii kutokana na wao kudhamini vilabu vyao wao kama wao, ndio inatupelekea ugumu sisi Simba kutaka kuchukua mchezaji aina yote pale, lazima kuwe na ugumu tu. Lakini ingekuwa si kama hivi kama tulivyokuwa huko nyuma awali, mambo yalikuwa hayatokei. Kwa hiyo hii toka kuingia TFF, kuingia hawa Yanga kusajili vilabu zaidi ya 7 kuendelea, ndio inakuwa kuna ugumu.
Wana Simba hiyo ndio mmeshikilia kama pointi yenu. Kwani Yanga wao huwa hawaingii kwenye matatizo ya wachezaji na TFF wakatoa hukumu?
Yanga wanaingia matatizo yao. Yanga ni wauni. Yaani katika timu inaongozwa kwa uni ni Yanga. Yanga inaongozwa kudaiwa, inaongozwa kutoa barua kutoka CAF, inaongozwa. Wewe Simba kutoka wewe tuko wote, ushasikia Simba imetoa barua kutoka CAF, mteja anadai lini, mwaka gani? Mara ya mwisho mwaka gani kuna Simba imetoa barua kutoka CAF, unadaiwa mteja kasaini mkataba, kamaliza mkataba wake kwa hajampa hela yake lini? Hebu niambie.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 Kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.